Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji anayetufuatilia katika kipindi chetu cha wake zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanawake bora ambao kwamba yafaa madada zetu, mama zetu wajifundishe maisha yao kupitia hawa wanawake kama hawa. Ikiwa jana tulikomea kueleza mwanamke ambaye Khadija radhiallahu anha wa ardha, namna alivyolelewa na namna alivyokuwa. Ikiwa leo insha Allah twenda kueleza kuolewa kwake. Usikuwa na mimi na wala usichoke kunifuatilia. Khadija kuolewa kwake. Now, Khadija alifikisha mwaka wa kuolewa, na hili jambo la kuolewa ni jambo ambalo kwamba utapata binti ameambiwa sasa ni time uolewe, anakuambia yeye bado anakula ujana, yeye mwanzo bado anaangalia ni nani atakayenioa. Yaweza kuwa hata kwenye simu yake ana takriban vijana 7 na kila mmoja anamcheza kivyake. Nataka tusikize hapa Khadija, time yake imefika ya kuolewa ama miaka yake ya kuolewa, kila mmoja anatamani amuoe Khadija. Ma in balaghat Khadija sinni zawaji, Khadija alipofikisha miaka ya kuolewa ashakuwa binti, ashakuwa mwanamwali. Hatta asbahat, mpaka ikafika wakati kila barobaro wa Kikuraish anataka Khadija, barobaro wa Kikuraish wa ashrafi Quraish, na wale mabwenyenye wale watukufu wa Kikuraishi wakawa wanataka Khadija. Kwa nini? Hebu angalia mama ambayo kwamba yalikuwa yanapelekea kila mmoja anatamani amchukue Khadija. Alafu na wewe ujiangalie ni mambo gani watu wanakutaka ama watu wanakupenda ama watu wanatamani uwe mke wao. Nataka uangalie vizuri haya mambo. Kwa nini hawa Waarabu walimtaka sana Khadija? Kwa nini viongozi wa Kikureishi walimtaka sana Khadija? Na wale mabwenyenye wanataka angalau kijana wake aende akampose Khadija amuoe. Cha kwanza, faqad kanat fatatun rajihatun, faqad kanat fatatun rajihatul aql, alikuwa ni msichana mwenye akili, mwerevu. Angalia kitu cha kwanza, Khadija hakuwa msichana wa kulalalala, si mabinti zetu. Yeye akishashika simu yake anakaa kitandani, basi ndo anasahau kabisa hata kufanya kazi, basi anasahau kabisa hata kujifikiria yeye mwenyewe. Lakini Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye akili, anawaza hili, akiwaza lile, akifanya hili, akijaribu lile. Huyo ndo Khadija. Hakuwa na namna, hakuwa na tabia yeye ndo atafute wanaume, la, bali yeye alikuwa akishughulika na kazi yake peke yake. Watu wake wakimpenda kwa sababu ya akili, alikuwa na ajabu. Kisha karimatul asli, cha kwanza wakipenda akili alionayo, alafu karimatul asli, sehemu ambayo kwamba anatoka, familia yake ilikuwa ni familia ya heshima. Wewe familia yako ni ya heshima ama ni familia ya machafu? Mwanamume anayetaka kuoa, unayemuoa umempendea nini? Unayetaka kumfanya awe mama watoto umempendea nini? Je, una hakika watoto wako watakuwa ni watoto wachaji Mungu kupitia huyo mama uliyemchagua? Mwanzo angalia asili yake. Lakini asili ya Khadija ilikuwa ni karimatul asl. Kama tulivyoeleza, nyumba aliyotoka Khadija ilikuwa ni tahara, ilikuwa na suluk, ilikuwa na jahil, ilikuwa na imani. Ndio tapata wanaume wakibabaika wakimtaka Khadija awe mke wao. Kingine, Wengi walipigana, wengine kupeleka maneno. Cha kwanza ni familia ilikuwa pesa ipo, maana ukitaka kuja kugonga mlango kama huyo atakana uwe kidogo nao umejaa. Lakini akabahatika Khadija kuolewa na mwanamume wa kwanza, na katika hali hiyo fatazawajaha Abu Hala, alimuoa huyu anaitwa Abu Hala bin Zararatan At-Tamimi. Huyu ndo mwanamume wa kwanza aliyemuoa Khadija binti Khuwailid. Huyu ndo alipata bakhti, bimaana yaweza kuwa pia naye alichunguzwa, je, yuko sawa mpaka awe ataweza kumchukua binti yetu? Tofauti na sasa, sahii mtu akishakuja hamjui atoka wapi, hamjui yuko vipi, hamjui asili yake, mnachukua mnampeana binti yenu kwa huyo mtu. Ndio maisha sasa yanaenda kuwageukia huko mbele. Yatakana mwanzo mwangalie binti yenu mnampa mtu aina gani. Sawa? Huyo ndo Khadija akachukua na Abu Hala, ambaye Abu Hala ni bin Suraratan At-Tamimi. Waashat ma'ahu, alipoolewa na Abu Hala akamchukua mke wake, wakaanza kuishi pamoja. Waashat ma'ahu mudda laysat bitawila, na waliishi pamoja lakini muda ulikuwa si mrefu. Waruziqat minhu biwaladain, na Allah akampa vijana watoto wawili, huma Hindun wa Hala. Na huyu mwanamume alizana na Khadija watoto wawili, mtoto wa kwanza Hindun na mtoto wa pili akiitwa Hala, ndo akaitwa Abu Hala. Hapo Khadija akawa amekuwa mama. Na kabla ya hapo Khadija hakuwa msichana mchafu. Ndugu yangu ananisikiza, Khadija hakuwa msichana mchafu, alikuwa ni msafi, hakuwa na mambo ya outing, hakuwa na mambo ya dating. Ndio tutapata leo tuna fakhri naye, kwa sababu angekuwa na uchafu hatungekuwa fakhri naye, na wala Mola hangeweza kumkutanisha na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndo Khadija. Akawa ameruzukiwa watoto wawili, wa kwanza Hindun, wa pili ni Hala. Baada ya hapo thumma tuufia bwanake ambaye ni Abu Hala, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua akawa mwenye kufa. Khadija akabakia peke yake. Khadija akabakia peke yake. Baada ya kubakia peke yake, huku akilea watoto wake na kufanya kazi zake, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba anajiweza kihali na mali, na ni mwanamke alikuwa si mwanamke kulalalala, ni mwanamke alikuwa na akili, akiwa na nishati katika kazi zake. Baada ya hapo, baada ya muda, hapa ashakuwa mwanamke mkuu. Thumma tazawwajat bi Atiq ibn Aidh al-Makhzumi, akaolewa na mwanamume mwingine ambaye anaitwa Atiq ibn Aidh al-Makhzumi. Huyu ndo mwanamume wa pili aliyemuoa Khadija. Huyu mwanamume wa pili aliyemuoa Khadija. Baada ya hapo, thumma talaqaha, wakaachana. Huyu hakuzaa na yeye, huyu hakuzaa na yeye. Kisha thumma baadahu nabii sallallahu alayhi wasallama, baada ya kuachana huyu na huyu pia hakuishi naye kwa muda mrefu, ndo akaja akakutana na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hapa mtume alikuwa ni mdogo sana kwa Khadija. Mtume hapa alikuwa mdogo sana kwa Khadija. Kwa hivyo na mtu asiogope kuoa ati mwanamke mkubwa, la, usiogope. Ukasema atanizidi vipi umri? Yaweza kuwa ndo khairi yako, ndo kufunguliwa kwako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwa na miaka 25. Huyu Khadija alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwa ni kijana sana, 25 years, bado ni mdogo sana. Hapo Khadija basi akiwa ni asannu minhu, akiwa na miaka zaidi yake yeye, akiwa na miaka 40.
Bimaana Khadija alikuwa amemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 15. Na tutaona sababu gani zilipelekea Khadija ampende Mtume Muhammad, kwa sababu Khadija alimtaka Mtume. Na wewe mwanamke aliyekoko, hakuna kinachokuzuia kumtaka mwanamume ikiwa atakupendezesha na mambo ambayo kwamba kisheria inaruhusu. Uwezo ukatuma marafiki zake ama marafiki zako waende wakampeleke habari, waambie bana fulani nimempenda. Kama Khadija tutaangalia alivyofanya, alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamtaka na akatuma watu waende wamweleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama atakavyoona tarehe mbele. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba atakanofahamu, hao ndo watu mwanzo kabla hajaolewa na Mtume Muhammad, aliolewa na bwana wa kwanza Abu Hala, wa pili ni Atiq, ambao hawa hawakuishi naye sana. Hawa hawakuishi naye sana. Kisha baadaye ndo akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah, ndo wakaanza maisha pamoja. Je, Mtume Muhammad mwanzo alikataa? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kitu chochote alisema kwa Khadija radhiallahu anha wa ardha, na harusi yao ilikuwa namna gani? Usichoke kutufuatilia insha Allah. Huyo ndo Khadija usichana wake. Kwa hivyo ni nasaha ambayo kwamba tena natoa kwa mama zetu na madada zetu insha Allah. Watoto wetu tuwape mahaba ya huyu mama, tuwafundishe maisha ya huyu mama. Yatakana mama wa Kiislamu ukae na watoto wako uelezee tarehe za wanawake bora ambao kwamba walitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto watakapokaa nao na kuwaeleza, basi watapata mahaba na kutaka kujifananisha na wake kama hao ama na wanawake kama hao bora. Lakini watakapona wanawake wa kisasa ambao kwamba wenye kutembea uchi, ambao kwamba midomo yao haina haya, midomo yao inasema inavyotaka, basi ni hasara ya kizazi ambacho kwamba kitakachokuja. Tutakomea hapa insha Allah, alafu tutakuja kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana vipi na Nana Khadija paka kumuoa. Usichoke kutufuatilia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمهات